Ziyadatu jamali lhuri laini, kuzidi yani kuongezeka kwa uzuri wa mahurul aini, kuongezeka kwa uzuri wa mahurul aini. Laqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallama, hakika imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna jamala alhuri, hakika uzuri wa mahurul aini, hakika uzuri wa hurul aini, yazdadu, unaongezeka, yani siku hadi siku. Wadhalika, na hayo kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ile inayosema adna ahli aljannati manzila. Ipo hadithi inasema adna ahli aljannati manzila. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, kwa sababu ni refu, wafihi, na ndani ya hadithi hiyo muna maneno yanasema hivi: fayadkhulu, ataingia peponi yule mtu wa peponi. Fayadkhulu, ataingia peponi yule mwenye daraja ya chini. Hii hadithi ni refu, imesimuliwa kipande. Ataingia peponi, fa idha huwa, tahamaki yeye, bihuraa ainaa, atawaona wanawake wasafi wa macho, vile tulivyoeleza, kiini cheusi cheusi cheupe cheupe. Alaiha, juu yake mwanamke huyo, sab'una hullatan, atakuwa na mapambo 70, tena yanayopiga zile rangi kama indicator zile. Tumefahamiana? Zinapiga zile rangi kama zile taa nyingi zile ndogo ndogo zile. Yura, huonekana mukhu saqiha, ubongo wa muundi wake, min warai hulaliha, kwa nyuma ya pambo lake lile, yani nguo yake. Kabiduha, ini lake mwanamke yule, mir'atuhu, ndiyo kioo cha mumewe. Ukitaka ujione uko vipi, unamwangalia yule mwanamke, lile ini lake ndio kioo chako wewe. Wakabiduhu, na ini la mume, mir'atuha, ndicho kioo chake mwanamke. Hiyo sura ni ngumu hiyo, umefahamiana ? Fa idha a'rada anha, atakapo mpuuza yeye akashughulikia mwanamke mwingine, iralahu, kule kupuuza kwake, si kwamba ndo hamtaki, yani kashughulikia mwingine, kama kaona huyu kachoka kidogo, wala hakuna kuchoka, lakini ndo kaona mbadala. Idha a'rada anha, atakapompuuza yeye, irallahu, kule kupuuza kwake tu, kwamba ndo wapo wengi, kwanza kageukia upande mwingine. Izdadat fi ainihi, utazidi ule uzuri wake kwenye macho ya mume, 70 dhifa, kwa nyongeza ngapi? Pale atakapoona kama katosheka, kishazizoea kwenye macho yake, akaelekea kwengine huko, tahamaki anakutia hi, uzuri si wa kawaida. Kwa mara ngapi? 70, 70 dhifa, kwa mara 70. Amma kana kabla dhalika, kwa vile alivyokuwa kabla ya pale. Tena ni hadithi sahihi hiyo nayo. Amma kana kabla dhalika, kwa vile alivyokuwa kabla ya pale. Fayakulu, atasema yule mume, laqad izdadti, hakika umezidi, fi aini, kwenye macho yangu, 70 dhifa, kwa mara 70 umezidi uzuri wako. Laqad izdadti, hakika umezidi uzuri wako, fi aini, kwenye macho yangu, 70 dhifa, kwa mara 70.
Atastaajabu. Na akija akichoka tena, keshazizoea, akija akimwangalia tena tena. Tumefahamiana hivyo tu. Watakulu lahu, na yule mke sasa yule atamwambia yule mumewe mithla dhalika, mfano wa hivyo, kwamba na wewe umezidi uzuri kwa mara 70 ninavyoona kwenye macho yangu. Tumefahamiana eh? Kala, akasema Mtume, fayashrafu bibasarihi, ataangalia kwa jicho lake yule mtu wa peponi, ala milkihi, kwenye ufalme wake aliyokuwa nao, mfalme, makazi ya kifalme, masirata mi'ata amin, mwendo wa kwenda miaka 100, masafa yako huko kwa ajili yake. Ataangalia kwa macho yake juu ya ule ufalme wake aliopewa na Mungu, yani umiliki wake ule. Tumefahamiana eh? Unaweza kusema kwenye umiliki wake, ufalme wake, kwa muda wa kitambo cha miaka 100 hawezi kufika mwisho. Alama hizo zinaashiria hadithi imekwenda na mbele. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii hasanahu al-Imam Ibn al-Qayyim, ameisema kwamba ni hadithi hasan, ina masharti manne, imepunguka sharti moja tu kuwa na daraja la kwanza sahihi. Hadithi hii hasanahu, ameifanya kuwa ni hadithi hasan, usijisema ameifanya kuwa ni nzuri, eh? Hilo ni somo maalum. Ameifanya hiyo kuwa ni hadithi hasan Imamu Ibn al-Qayyim, kwamba unaweza ukatolea hoja maana yake fi kitabihi, katika kitabu chake Hadil Arwahi, kitabu mashuhuri cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya inaitwa Hadil Arwahi. Wasahahahu al-Albani, na ameisahihisha nikasema hii hadithi Imamu Albani ni sahihi, kwa maana ikaipandisha juu zaidi. Amesema hii ni hadithi sahihi kwa maana ina masharti matano wala sio manne kama alivyosema Ibn al-Qayyim fi sahihi targhibi, katika kitabu chake Imamu Albani kinachoitwa Sahihu at-Targhibi. Umefahamiana eh? Tunamaliza mlango huu kwa sababu inshallah Jumatatu ijayo tutakuwa na mazungumzo ya maelekezano kidogo inshallah. Tibu rihi huril aini, uzuri wa harfu ya hurul aini. Tibu rihi huril aini, uzuri wa harfu ya hurul aini. Sasa tunakwenda ananukia vipi? Umefahamiana eh? Maana kuna uzuri mbali na kunukia ni kitu mbali. Tutakuwa tuna hadithi mbili. Ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law anna imra'atan, law hakika mwanamke, min nisai ahli aljanna, katika wanawake, min nisai ahli aljanna, katika wanawake wa watu wa peponi, ittalaat ila al-ardi, angelichomoza kidogo tu, angelichungulia kidogo tu kwenye ardhi, la adaat ma bainahuma, pangeling'ara palipo kati ya mbingu na nini ardhi. Wala malaat ma bainahuma riha, na pangelijaa palipo kati ya mbingu na ardhi nini harfu, wote pangelinukia hapo. Wa lanasifuha, lina lile shungi lake, ala raasiha, lililo juu ya kichwa chake, khairun, ubora, min dunya wa ma fiha, kuliko kupewa dunia na vyote vilivyokuwemo ndani yake vikawa vya kwako, basi bora upewe shungi la huru aini, utakuwa umepata kitu kizuri. Maana ukipewa hilo ndo umepewa mwenyewe huyo huru aini. Umefahamiana?
Kwenda peponi ni amali tu, tujitahidi tuwepesi wa kufanyia wepesi nini kufanya amali, kwa sababu manishtaka ila aljannati saraa ila alkhairati, mwenye kutaka pepo hujitahidi kufanya mambo ya kheri. Mwenye kutaka mke hujitahidi kutafuta mahari, na hao ndo hawaolei bure. Ina maana ndo hizo hizo amali zisishuke, ziende na mbele. Mwisho hadithi ya pili, an Anas radhiyallahu anhu qala, Anas ameridhi Mwenyezi Mungu kasema, yakulu ahlul janna. Umefahamiana eh? Na hili bila shaka kamsikia Mtume kwa swahaba eh? Na kwa limefupishwa tu. Watasema watu wa peponi, intaliku ila suqi, hebu nendeni sokoni. Si tumeona kuna soko la peponi huko? Basi kwa riwaya hii, intaliku ila suqi, hebu nendeni sokoni kwanza. Fayantalikuna, wataondoka, ila kuthbani almiski, na kwenda kwenye mchanga wa miski, ndo watakaokutia huko. Fa idha raja'u, watakaporejea, ila azwajihim, kwa wakeza, kwa ila azwajihim, fa idha raja'u ila azwajihim, watakaporejea kwa wake zao, wanaume hao ndo wanaotoka kwenda huko. Kalu, watasema kuambia wake zao, inna lanajidu lakunna rihan, hakika tunaipatapata kwenu nyinyi harfu, ma kanat lakunna, ambayo haikuwepo kwenu pale ambapo hatujaondoka. Tumefahamiana eh? Na hata mwanamke awe mzuri lakini na chumba kinukie, mnasema na yeye anukie, si uzuri wa sura hanukie, na yeye ni anukie. Kwa huko duniani na chumba kinukie. Umefahamiana? Na huo ni uzuri wa hali ya juu. Kila kitu kizuri huchukiwe. Labda ukasema nimefanyiwa hadaa, nimeozeshwa mkesie. Mmoja nilimposhia mtu mke, unamtaka ninamtaka, ndo huyu ndo huyu. Hata siku ya tatu anaambia mimi nahisi nilidanganywa, yule mke sie. Umefahamiana? Niliyemuona kule. Peponi hakuna kwamba labda hujafanyiwa vizuri, utaridhika kwa yote kabisa. Watawaambia inna lanajidu lakunna, hakika sisi tunapata kwenu nyinyi rihan, harfu, makanati lakunna, ambayo haikuwepo kwenu tulipokuwa hatujaondoka. Kala, akasema nani huyo? Anas. Fayakulna, na wao watasema, anasimulia Mtume hapo lakini katumia njia ya mkato. Fayakulna, na wao watasema, walaqad raja'tum, na hakika mumerejea nyinyi, birihin, pamoja na harfu, ma kanat lakum, ambayo haikuwepo kwenu, idh kharajtum, wakati mlipotoka, min indina, kwetu. Wewe fikiria, unaye mke nyumbani tu, huyu wa kawaida, umefahamiana, anayefurahisha na kukera. Tutaona hapo mbele watakavyojisifu mahurul aini. Sasa tumefahamiana, wewe uende zako huko darajani, alafu akija akusifu unanukia, lakini na wewe uliporudi unamkutia ananukia. Mambo yote si yatakuwa mazuri jamani? Ehe, yatakuwa mazuri kweli kweli. Rawahu Ibn Abi Dunya, amepokea hadithi hii Ibn Abi Dunya maukufa. Hadithi inaitwa ni maukufu. Maukufu ni kauli ya swahaba ambayo kaegemesha na ufahamu wa maneno ya nani? Ya Mtume, na ndio tukaiona hiyo kauli ni ya Anas. Inaitwa hadithi kama hii ni maukufu, ni kauli ya swahaba ambayo kaisema kuegemesha na maneno ya Mtume bisnadin jayid, tena kwa mategemeo mazuri. Umefahamiana kwamba haijapokelewa kwa njia dhaifu dhaifu.
Waliopokea kutoka kwa Anas aliposema ni watu wazuri, tumefahamiana eh? Hawana kasoro kasoro, sijui yule anatuhumiwa hana hifdhi au yule anatuhumiwa uongo. Aa, ni watu wazuri, wana hiyo ya ni quality hiyo. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuona miaka ya mahurul aini na upendo wao kwa waume zao, watakuwa na wapendaje. Tumefahamiana na kadhalika, tutakuja kuyaona huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil